Q-Chief, Q-Chillah na rapper MONI CENTROZONE, mambo hayaivi kati yao sasa hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho rapper MONI CENTROZONE amekizungumza wiki hii kupitia interview aliyoifanya pale EFM kwenye kipindi cha Transformer, akisema kwamba kwenye ngoma ambayo alimshirikisha Q-Chillah, ngoma ikiitwa Dr. Malume, walipishana kidogo, kuna vitu vilitokea na baadaye Q-Chillah akaanza kudai alipo milioni 11 kwa kumfanyia chorus ya wimbo ule wa Dr. Malume, MONI CENTROZONE. Sasa hapa Moni anaeleza ilikuwaje akaanza kudaiwa hii milioni 11, lakini na Q-Chillah naye baada ya interview hii amekuja kumchana rapper MONI CENTROZONE.
Line tu. What's up? Yani what's going on?
Q-Chillah ni brother yangu, nampenda sana, namkubali. Kuna kitu tulifanya kizuri kwenye Dr. Malume, lakini baadaye kwenye haya mambo tu ya music umeeleweka, imeleta kama uadui, kitu fulani ambacho nimeona amereact, alikuwa mtu amepanic, umeelewa, ameonyesha hasira dhidi yangu, umeelewa. Kwa hiyo sijawahi kutarajia kama labda tunaweza tukapishana, lakini ndo kwenye muziki humo humo, umeelewa. Kwa hiyo that's life sometimes.
Kwa sasa hivi mnapishana, mzungumzi wala nini?
Hatujaonana toka ile ngoma imetoka.
Eh bana eh.
Kwa hiyo bifu limeanzia kwenye ngoma.
Yeah, baada ya nyimbo kuwa na, yani nyimbo alikuwa anavyotaka mimi niitoe, nilikuwa bado mimi sipo tayari kuitoa.
Ah,
Kwa hiyo the time mimi natoa, akawa anasema ile chorus amefanya kwa Rapture na ameimba na Rapture na Chidi Benz sijui na nani, unaona amefanya kwa Majani.
okay.
Kwa hiyo akawa anasema nimlipe si milioni 11.
Oh,
Oh,
Kwa hiyo sasa umeelewa, alafu
pazito na ule mkorasi ulikuwa mzito. Huo mkorasi.
chorus nzito sana.
mzee tumalize hili swala, lakini ikawa ni mtu ambaye hajataka kusikiliza kabisa, la mnadi swala wala mwazini. Kwa hiyo ndio vitu kama vinatokea sometimes unakuja hujatarajia, lakini it's happen, yeah.
Da, noma sana. Ulikuwa unamaanisha nini pale kwenye ile line ya unataka kuadd kitu eh?
Kuna
Maliza.
hapo hapo wa Q-Chief.
Maliza.
Kama nyimbo likienda likaleta show za hiyo hela, una mpango wa kumpa au vipi?
Nice question.
I think 11 million is a lot of money kutokana na nature ya game yetu, na nafikiri it's a lot of money kiukweli.
So huyo ni rapper MONI CENTROZONE hapo akieleza imekuwaje pengine mpaka wakaanza kudaiana hizo milioni 11. Sasa Q-CHIEF baada ya EFM kushare hicho kipande kwenye peji yao ya Instagram, alikuja kucomment kwenye peji yao hapo hapo na kuandika, da, kwa nini unakuwa muongo mdogo wangu? SMS tulizochati ninazo. I demanded for 1 million shillings only cause sikukupa idhini, ulifanya bila idhini yangu. Madharau leo unaojiwa unasema nilitaka milioni 11 ambayo mimi mwenyewe sina, we ungeitoa wapi? Kama sio kupakaziana ndio maana na wafaya nyie watoto. Sasa acha tuachie OG version this week. No means mnaishi sana kwenye uongo, so many impurities within some few artists, and anyway sina mamlaka ya kukuhukumu, wewe ni msanii unayehitaji baraka zangu na upendo pia, so I got nothing on you. Stay blessed, focused na uishi ukijua kaka yako anakupenda na anakusupport, ila kuna kitu utaki notice kwenye OG version ya Malume. Ubarikiwe, says the chief of Nyamwezi Kingdom. This is what I call wisdom. So hapa anamchana MONI CENTROZONE, lakini mwishoni hapa anamwambia kwamba mimi kama kaka yako najua unahitaji baraka zangu ili uweze kufanikiwa, so sikuchukii na kupenda, ila anasema kwamba wiki hii ataachia original version ya Dr. Malume. So sijui ni kitu gani ama ni ngoma gani hiyo ambayo itatoka, ama ndo hiki ambacho amekisema MONI CENTROZONE kwamba Q-Chillah aliifanya chorus hii pia kwa kina Rapture pale kwa P-Funk Majani. So sijui kama ndo hiyo ngoma ambayo Q-Chillah anaizungumzia ama hii original version itakuwa ni ngoma ya namna gani. Kwa sababu anachokisema ni kwamba kitakachotoka hapa ni kile kile ambacho amekifanya kwenye ngoma ya MONI CENTROZONE, lakini hiki anakiita ni original version. Tusubiri tuone wiki hii atatoa nini, kwa sababu Q-Chillah hivi karibuni amekuwa anaandika vitu ambavyo ni controversial sana, akiwa attack baadhi ya watu, lakini pia ameingia tena kwenye migogoro mingine mingi sana hapa na watu wakubwa sana kwenye industry. Yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa wakongwe wa muziki, ingawa ndo hivyo, sometimes kuna vitu vinatokea vinamfanya apishane na watu. So hapa imekuwa ni issue kati yake na rapper MONI CENTROZONE, ingawa kwa maelezo yake ni kama no hard feelings, amesema ya moyoni, lakini hakuna chuki, ila tu ni kukanusha hiki ambacho amekisema MONI CENTROZONE kwamba yeye hakuomba milioni 11, alimuomba milioni 1 tu kama compensation, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.